Haleluya, shalom. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki ndugu zangu wapenzi, hususan ndugu zangu wa Kenya ambao tumeona neema kubwa na upendo mkubwa kwenu tulivyotoka DRC katika kazi ya Bwana. Sisi wote watatu tukaja kwa kazi ya Bwana, tumeona mapokezi yale ya juu ambayo hatukutarajia. Kwa hiyo nasema asante sana na Bwana wabariki Wakristo wote ambao wanatusikiliza kote dunia mzima. Nasema Bwana wabariki sana tena sana, na upendo wa Bwana uwe pamoja na nyinyi na amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Tulipofika hapa Kakamega, kaunti ya Kakamega, pale pale Sabatia pale, siku yetu ya kwanza ya ibada, bila shaka tumeona mkono wa Mungu. Mungu amekuwa pamoja na sisi. Siku ya pili ya ibada, bila shaka tumeona tena mkono wa Mungu. Siku ya tatu ya ibada tukafanya ibada mbili asubuhi, jioni, na leo ni siku ya nne tena tuna ibada mbili asubuhi, jioni. Kwa hiyo tumeona mkono wa Mungu sana katika ibada zote hizi. Na tunasema Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Kuna tu taarifa hapa ambayo huenda itawashtua kidogo, ambayo nataka niwafikishie kupitia Promova TV kwa wote ambao wanatusikiliza kwa sasa. Taarifa ambayo nataka niwafikishie ni kwamba kulingana na sababu ambazo ni haziwezi kuzuilika, sababu tulikuwa tumepangilia ya kwamba hapa Sabatia tutafanya siku 10. Ukiangalia vizuri matangazo ambayo yaliyotolewa kwenye Promova TV na sehemu mbalimbali, ilikuwa imepangiliwa tufanye siku 10 hapa, na hivi bado tu tuko kwenye siku 4. Nafikiri hivi tuko kwenye siku 4 Jacktan, si ni hivyo? Yes. Kwa hiyo nachokuja kwenu wapenzi watazamaji, wasikilizaji, wa Kristo wenzangu ni kwamba kulingana na sababu zisizozuilika zikiwemo pia sababu za kiafya, tumelazimika kurudi nyumbani Congo DRC. Kwa hiyo yawezekana kesho on Monday. Kesho ni tariki ngapi Amos? 18. Ya kesho tariki 18 mwezi wa 7 tutarudi pale Nairobi, na kuanzia pale Nairobi tutajua kama tuelekee moja kwa moja DRC kwa ajili ya kumaliza matatizo hayo ambayo yamechanganwa hasa na matatizo ya kiafya. Unajua hii miili ya udongo tulionayo wakati wowote inaweza ikaumwe, inaweza ikagonjwe, lakini roho ikawe iko imara, lakini mwili wa udongo ndio hivyo jinsi ulivyo. Asante sana wapendwa, na niwahakikishie tu ya kwamba tuna plani ya kurudi Kenya tena. Tuna plani ya kurudi Kenya tena ili kuja kumalizia hizi siku ambazo zimebaki. Na bado mahitaji ni mengi, tumeona mahitaji ni mengi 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 mno ambayo inatulazimu tu tena kurudi Kenya. Ndio hivyo. Kwa hiyo kulingana na sababu hizo ambazo haziwezi kuzuilika, sababu za kiafya, imetulazimu kurudi nyumbani. Kwa hiyo tumesitisha mkutano. Leo ndo siku ya mwisho ya ibada la mwisho. Kwa hiyo kuanzia kesho tunarudi. Na taarifa nyingine ni kwamba Jacktan pia ambaye anafanya kazi Promova TV na yeye pia amepata msiba nyumbani. Mjomba wake nafikiri amehaga dunia pale nyumbani Dar es Salaam, na hivi msiba unaelekea Mwanza, na Jacktan lazima awe msibani. Kwa hiyo Jacktan na yeye pia anaenda anarudi haraka hivi ili afike kwenye msiba huko nyumbani kwao Mwanza. Na sisi pia tumelazimika kwa hali ambazo sio mapenzi yetu kurudi nyumbani DRC. Kwa hiyo leo hii Jumapili ya leo ndio ibada letu la mwisho, tumesitisha mkutano. Ni ujumbe huo mfupi tu. Amani ya Bwana iwabariki, nguvu za Bwana ziwe pamoja na nyinyi, na Roho Mtakatifu wa Bwana awabariki nyote. Asanteni sana, nashukuru. Naitwa Ndugu Langi. Asante, Bwana awabariki. Kwa heri Kenya, tutaonana tena kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Amen.